Tulipokuwa zoezi, kuna wimbo tulijifunza mpya kidogo, lakini mzee. Si tuimbe hiyo kidogo alafu tumalize. Tuhubiri dakika zile zimebaki 5 twende nyumbani. Bwana asifiwe sana. Mvua haina shida, hiyo ni baraka tu. Just take it easy. Hata nimesahau. Tulikuwa tunaimba aje? Yes, nimekumbuka sasa. Nimekumbuka. Dunia inapita na tamaa zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita na tamaa zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita na tamaa zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana. So tujaribu tena, nataka kila mtu aimbe. Dunia inapita na tamaa zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita na tamaa zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Powerful. Wacha tuimbe hiyo wimbo dakika moja. Dunia inapita na tamaa zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita na tamaa zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita, tamaa zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita na tamaa zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita, urembo wake wote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita na tamaa zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita, maringo yake yote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita na tamaa zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita jameni,
Inapita,
yanapita jameni, uongo unapita jameni,
yanapita, yanapita,
yanapita jameni, mali zinapita jameni, na pesa zinapita jameni,
yanapita, yanapita, yanapita.
Dunia inapita na tamaa zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita na tamaa zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita na tamaa zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita na tamaa zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita, urembo wake wote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita na tamaa zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita, fashoni zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Dunia inapita na tamaa zake zote, aishie ndani ya Yesu adumu milele na Bwana.
Sho, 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 sho. Basi, Yeremia 29 mstari wa 10. Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya matoleo haya, ninayabariki na kutangaza wema wako na sifa zako juu ya matoleo haya. Wacha iwe point of contact ya kwamba kila aliyetoa amebarikiwa na wewe na ataona mkono wako wa baraka. Bwana ni asante. Hata wale hawana leo hii, wabariki na wawezeshe mwaka huu ambao tunaingia uwe mafanikio, ushindi na baraka tele maishani mwao. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba. Amen. Yeremia 29 mstari wa 10. Soma. Tufunge mwaka na hiyo.
Soma na mic. Soma Kiswahili ndiposa kila mtu aipate vizuri. Yeremia 29 mstari wa 10.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
Yeremia 29:10,
Yeremia 29:10.
mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi,
Mimi Mwenyezi Mungu niliyeziumba mbingu na nchi nasema hivi.
baada ya miaka 70 huko Babuloni,
Baada ya miaka 70 kule Babylon,
baada ya muda huo nitawajia
baada ya muda huo nitawaijilieni nyinyi
na kuitimiza ahadi yangu
na kuitimiza ahadi yangu
ya kuwarudisha mahali hapa.
ya kuwarudisha mahali hapa. Ngoja Bwana Yesu, ninasema asante. Hii ndiyo Jumapili ya mwisho ya mwaka huu. Neno hili lifanyike hai, leta ukombozi na baraka katika maisha ya watoto wako. Nimewabariki, ninapobariki neno hili linapowafikia, wacha liwafikie likiwa mpya kutoka katika kiti chako cha enzi. Ninaomba mageuzi, mabadiliko, uponyaji, matumaini mapya katika roho zao. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba. Amen. Soma tena.
Yeremia 29:10. Maana Bwana asema hivi,
Bwana Mungu aliyekuumba wewe akaniumba mimi, analo jambo moja kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Anasema nini?
Babeli atakapotimiziwa miaka 70,
Wana wa Israeli kuna wakati walichukuliwa nchi ya utumwa Babeli.
nitawajilia ninyi,
Kidogo tu. Walipokuwa katika nchi ya utumwa Babeli, kifungo yao ama maisha ya utumwa ilikarimu miaka 70. Na ndio maana unaona hata sheria za nchi, mtu akipatikana na makosa, kifungo iko na kiwango yake, imewekwa katika vitengo na viwango mbalimbali kutegemea makosa. Kwa hivyo hatusemi wana wa Israeli walikuwa wamefanya dhambi ama wamevunja sheria ya nchi, lakini walikuwa wamechukuliwa mateka. Bwana asifiwe sana. Na Mungu anatuma neno kupitia kwa kinywa cha nabii kuwaambia ya kwamba Mungu aliyewaumba anasema hivi, miaka 70 itakapotimiziwa, the end of 70 years when it has come. And I want to tell you this, that this is the end of 2025. The all problems and the challenges you've been passing through are ending today and are ending now. You can only accept to go back home with them, but I, Benjamin, I can never accept that. Because we have come before him. He is our creator and our maker. The Lord who has a purpose in our lives. Miaka 70 itakapofika nitafanya nini?
nitawajilia ninyi
Nitawaachilieni nyinyi na kulitimiza neno langu nililolisema.
na kulitimiza neno langu lililo kwa kuwarudishia mahali hapa.
Kwa hivyo Mungu anakusudia kukurudishia baraka zote ambazo Ibilisi aliiba. Wale ambao tumekuwa hapa asubuhi tumezungumza ambapo mambo ya kusema finishing strong. Bwana asifiwe sana. It doesn't matter yale ambao umepitia na changamoto zote. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana unaona hata hii vitu nimekusomea hapa, mimi Benjamin Simiyu havijanistua, sababu ninajua Mungu wa mbinguni yuko. Bwana asifiwe sana. Hiyo si kitu ya kushtua mimi hata dakika moja, because I know God is there and is there for us. Na hii kazi tunafanya si yetu, sasa nitastuka na nini? Bwana asifiwe sana. But ni vizuri na kujulisha, lakini si kwamba nimekujulisha kwa mshangao kwamba nimestuka. Hapana, kwa sababu najua mwenye kazi yupo. Mwambie jirani mwenye kazi yupo. The author and the finisher of our faith is alive. That is Jesus Christ. So, the prophecy is speaking unto the children of Israel that now when 70 years are over, the 70 years ilikuwa ni miaka ya mateso, ilikuwa ni mwaka ya kulia, ilikuwa ni mwaka ya masumbufu. Ninajua 2025 haijakuwa favorable to some of us here. Najua.
Mimi ni pastor wenu, najua tu mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Najua mmepita through so many challenges. Na hata tukisema sasa tuanze ushuhuda, kila mtu atueleze challenge zile amepitia hii mwaka. Tutatoka hapa kweli, tutalala hapa. Bwana asifiwe sana. Tuanze tu na Josephine, January mpaka sasa hii. Umepitia nini na nini? Si mambo yako ni 2 hours. Elias ndio huyo ako hapa. Elias juzi amekuwa na challenges karibu 100. Hajamaliza hii ingine ndio hii, hajamaliza hii ingine ndio hii. Challenges 10,000. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja hii mwaka imekuwa giza kwake. Hata najua hii Christmas kuna wengine hawajakula hata chapati. Hawawezi nunua hata unga. Mimi nilibahatika, watu wa Mungu waliniletea chapati hapa kwa kanisa, nikafurahi kabisa. You did wonders. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana. But some of us hiyo vitu ni historia, hata hawajui kama siku ya Christmas ilikuwa. Bwana asifiwe sana. Hata chai peke yake ya maziwa hakuna. Na uchumi ya wakati huu imekuwa ngumu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Miaka 70 itakapofika mwisho. Now this is your 70 years that is now ending today. Because the year is ending. Bwana asifiwe sana. So my prayer is that hiyo mashida umekuwa nazo Josephine ziishe na hii mwaka. Ziishe. Ndugu yangu Elias, ziishe. Uwe free mwaka ujao, uwe free umtumikie Mungu. Ziishe. Amen. Mmoja alikuwa ananiambia, "Pastor, naomba sana hii mwaka itaisha siku gani? Ziishe tu." Amechoka naye, hataki hata kuiona. Hataki kusikia kitu inaitwa December 2025. Bwana asifiwe sana. But we are left with only 3 days. Am I right? Are they 3 or 2? 2. Tomorrow and tomorrow kutwa. 31 itakuwa siku gani? 31 itakuwa siku gani? Wednesday. Ni kesho na kesho kutwa. Wednesday hatuhesabu. Bwana asifiwe sana. So hizo problems they are ending. Zinaisha. Anasema hiyo miaka itakapofika mwisho, mimi Mungu nitawaajilia. Alafu nikikuja nakuja kufanya nini? Ehe, sikiliza hiyo uone ile kitu Mungu anakuja kufanya.
Nitawajilia na kulitimiza neno langu jema kwenu.
Sasa sikiliza. Hapa na hii kitu nimehubiri hapa sana. Sio kama watu wanafuatanga ile vitu nahubiri. Some of us hatufuati hii vitu. Unaona ile kitu anasema? Wewe umeona amesema anakuja kukujengea nyumba. Na ndio naona pastors wengi, pokea nyumba, pokea gari, pokea bibi. Pokea watoto. Bwana asifiwe sana. Shida iko wapi ya kupokea? Si hakuna. Si unapokea tu. Lakini anasema ni hebu sikiliza vizuri, nataka kusema kitu ya maana sana hapo. Anasema nini? Hiyo neno la Mungu anasema ninakuja kufanya nini?
Nitawajilia ninyi
Nitawajilia nyinyi, I will come to you. Ehe.
na kulitimiza neno langu jema kwenu.
Sikiza. Na kulitimiza neno langu njema kwenu. Now my question is, what is this neno njema ambalo Mungu anakuja kutimiza kwako? That is the greatest problem. Nasema? So what is it? What is that word that God is coming to fulfill? There is a time I taught something here about the promises of God. Because the Bible says that God follows his word in our lives to fulfill it. Mlikuwa hapa nikifundisha hivi. Mimi nimefunza hapa vitu mingi sana. Na sijui kama Mungu alinituma to the right people, because kama mnasahau hivi vitu, then you are not the right people. Don't forget these things, my brothers and sisters. Because God sent me directly to you people so that Mungu akawabariki na kuwainua. Anasema, I'm coming to fulfill my word. The promises that God has promised you in his word, those are the things God is following to fulfill in your life. God can never work outside his constitution. Bwana asifiwe sana. God can never work outside his constitution. Sasa swali nilikuwa nauliza ni hii.
What is this promise? What is this word that is coming to fulfill in your life? What is it? Hiyo inaweza kuwa ngumu kuielewa, but I want to break it down like this ndio ielewe. Bwana asifiwe sana. Hiyo inaweza kuwa ngumu sana to some of us kuipata, but when I break it down utaipata vizuri. How many promises ambazo Mungu ameahidi kwa Biblia ambazo umezipersonalize na unazidai as at today? Umesikia kweli? Elias, umesikia?
Ni ahadi ngapi ambazo Mungu ametoa?
Hebu rudia.
Ni ahadi ngapi ambazo Mungu ameahidi kwenye Biblia na umezichukua zikawa ni za kwako?
Umemaliza? Amemaliza yote? Umesikia kweli? Evans, what have I said? Hebu simama. Simama urudie vile nimesema. Unalala? Hebu simama. Kwa kanisa watu hawalali. Si unaona sasa? Basi wewe kwanza ukae chini. Brian, mambo? Nimesema nini? Hebu jaribu tu kidogo. Nimesema? Ama mvua inanyesha watu wasikie. Delphi, umesikia vile nimesema? Nimesema?
Ni ahadi ngapi ambazo Mungu ameahidi kwa Biblia ambazo mtu amezichukulia kuwa kama zake?
Hebu ongea na mic. Mpe hii mic.
Nimesema ni ahadi ngapi ambazo Mungu ameweka kwa Biblia ambazo umezichukulia kuwa kama zako?
Kwa sababu hiyo ndio Mungu anakuja kutenda kwa maisha yako. Sasa ni nini anakuja kutenda? That is why many of us we are praying amiss. Si ndio Judy? You can spend a lot of years praying amiss. Alafu najua problem yetu, niliwaambia hii vitu nimefundisha tu hapa nikirudia. Problem yetu tunajipenda sana. Alafu tunaomba vitu mingi ile ambaye hata it makes sense. Si unaona tunakuja hata kesha hii Friday, ni Wednesday. Si tunakuja. Hata mvua ikinyesha itanyeshea sisi hapa. Tutafanya kesha hapa. Bwana asifiwe sana. Ama wewe utakuja kwa sababu kuna baridi. Sawa tu, mimi nitakuja. Bwana asifiwe sana. We'll be here. Sasa unaweza ona hiyo kesha, mtu amespend the whole night akiomba tu Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki bila kutaja ile baraka anataka. Na mwingine ameomba tu Mungu nipe sufuria, Mungu nipe jiko, Mungu nipe mattress na blanketi. The whole night. Sasa swali mimi nakuuliza, ahadi ya Mungu kwa hizo vitu umeomba iko wapi? Mungu anakuja kusimama juu ya nini? Ndiye afanye hiyo. Neno lake liko wapi pale? Na ndio maana we need to learn to pray scriptures. Unaona vile tumeanza hii maombi ya asubuhi na praise and worship, vile tunaanza kwa pray. Kila kiongozi wa ibada atakuwa anatuongoza, tunaomba scripture na ombi ya scripture. Hatutaki kuomba vitu zetu, tuombe neno la Mungu linasema nini juu yetu. So kila kiongozi wa ibada atakayekuwa anasimama hapa, kama hajakuja na scripture za kuombea, asikuje hapa. Bwana asifiwe sana. Mumenipata vizuri? Sasa lazima neno la Mungu liambatane na yale tunataka. So when we pray, we pray requesting ila amesema. Na Na niliwapatia hiyo siku nyingine ile ya rahisi kabisa, kama huna any promise, nilikupatia ile ya rahisi. Nilipeana kitabu gani? Si nilipeana Deuteronomy? Hiyo ni rahisi kama hizi zingine zimekusahau. So you begin from there. Deuteronomy namba ngapi? 28 verse. Fungua Deuteronomy. Fungua Deuteronomy, tuanzie hapo. Now, you don't just read as reading a magazine. You personalize. Hiyo ikue yako. Unanipata? Then you remain there. God, this is what you have told me. Now do it. Unaidai. Deuteronomy 28. Ehe. Asante kwa wale ambao wamekumbuka hiyo. Hiyo inanibariki, kumbe mnashika. Because kama mmesahau unahuzunika, kumbe sasa nafundisha watu wanasahau tu sasa na waste time.
Kumbukumbu la Torati 28:3.
Kumbukumbu la Torati 28:3.
Utabarikiwa mjini.
Lakini kabla tukuje kwa utabarikiwa mjini, terms and condition apply. Haijaanza tu utabarikiwa mjini. Kama sasa tunasimamanga tu receive, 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 tunatetemeka, tunatetemeka. Na hakuna kitu una receive. Bwana asifiwe sana.
Mstari wa kwanza.
Wacha niwapee ushuhuda. Receive, receive, receive. Receive, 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 receive. Niwapee ushuhuda kidogo. Receive, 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 si ndio? Tulikuwa mkutano mahali. Sasa the guest speaker, hiyo siku ilikuwa so funny. The guest speaker yule ambaye alikuwa anakuja kuminister alikuwa na laptops mbili kama hii yangu na zinafanana. Sasa ile ujumbe alikuwa amepanga kwa laptop moja, na wakati anapaka vitu zake akasahau ile amepanga nayo message, akapaka ile haina hiyo message, na akakuja meeting. Na unajua hizi mikutano kubwa, conferences, unapewanga theme. So ukuji kufundisha mambo yako, umepewa theme ambayo unakuja kutangaza juu yake. Sasa hiyo vitu yote alikuwa amepanga hapo. Manake si message ambayo ako conversant kwake, hii si amepewa, si amekaa chini, si amepanga topics vile anakuja kupeana. Sasa si ameweka na amewacha hiyo laptop na amebeba ingine, na ni distance mahali unatembea na gari kilometers, huwezi enda kurudi uende uchukue ukuje. Sasa akakuja akasimama kwa pulpit. Wakati alifungua laptop akagundua amebeba wrong. What do I do? And this is my time to minister. So ameita praise and worship, wamekuja hapo wanaimba. Eh? Sasa ile kitu alifanya uoga ikashika na akaanza kushake. Unanipata vizuri? Akaanza kushake. So praise and worship wale walikuwa hapo pia wakaanza kushake. Na kanisa mzima wameanza kushake, watu wameanza kuanguka chini. Sasa akawa amepata kazi rahisi ya kwenda kuombea watu kwa deliver, kwa deliver, kwa deliver, and the service ended. Roho wa Mungu ameshuka. Lakini baadaye na kuliendaje, pastor? Unasimama tu na watu wanaanza kushake, unashake na mapepo inatoka. Sema hiyo story muache. Ungeelewa ile mambo ilikuwa hapo waje. That is how just.